Uko poa kabisa.
Kabisa.
Ushindi wa leo goli 6 ambazo mnampiga Jwaneng Galaxy ambaye alikuwa na maneno mengi kweli kweli. Hii kwako iko vipi na
Kwanza kabisa nawapongeza wachezaji wangu, viongozi, wachezaji, yani wameperform vizuri kabisa. Unaona hii? Huyu nani huyu?
Chama Classic?
Uchama eh? Na leo nilijua kabisa, yani mdomo umewaponza. Alafu wajue wamekanyaga nchi ya Tanzania, maji ya kwetu, chakula cha kwetu, kila kitu cha kwetu, yani vyote walivyofanya hapa hawawezi. Yani ndio tayari tumepita tena kwa ushindi.
Sasa ushindi bana, leo Pa Omar Jobe anatia chuma cha moto, Ladack Chasambi Golden Boy anafanya vitu vikubwa sana. Nini maoni yako kuhusiana na kiwango alichokionyesha Pa Omar Jobe pamoja na Ladack Chasambi?
Yaani nakwambiaje mtangazaji, hana baya, yani hana dhambi na hana baya, na dhambi zake anazipunguzia kwetu na bado yani Chama anabaki kuwa Chama.
Hana baya, hana baya. Huwezi ukamfanya Chama na takataka nyingine Afrika Mashariki na Kati, hamna mtu mwingine kama Chama. Hiyo ndio kweli.
Chama waambieni salamu ziwafikie,
Sisi tunawataka tena waje. Hao wachezaji wao wa kibonde maji hawatusumbui safari hii.
Njoo. Kuna watu wanamfananisha Chama na baadhi ya wachezaji. Hii kwako iko vipi, wanamfananisha na mtu mbalimbali?
anaishia hapo hapo.
Kwanza ni dhambi moja kubwa sana, tena unapata laana kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo dhambi. Hiyo dhambi.
Chama sio mtu wa kumfananisha. Ukiacha baba yangu anafuata Chama kwenye dunia hii.
Unajua kuna mpira alafu kuna maigizo. Chama Clatous Chota Chama ni next level. Yaani inatakiwa ukiongea katika mpira ukasema bwana namzungumzia Chama, wewe mwenyewe ujitenge. Alafu si Pacome, si nani watajua wenyewe. Lakini Chama ni mwamba. Tanzania hii aje yoyote, namba 10, namba 9 forcing, lakini hakuna mtu anaweza kutokea Tanzania hii kama Chama.
Hakuna mwingine zaidi yake.
Mimi nakwambia wala usiwe kelele. Mimi nakwambia ukweli. Yaani unajua kuna mpira ni uwanjani. Yaani mpira unaonekana watu wako katika field 65 kwa 110. Ile distance ndio eh? Lakini nakwambia ukweli. Yaani Chama leo hii hata kama akisema kwamba sio nikapaki kidogo. Hata kama akisema kwamba haitaki Simba, there is no way ni kwamba no. So by Baraka ataenda sehemu, hata kama akisema kwamba Chama hawamtaki Simba, atapata nafasi kwenda sehemu nyingine. Ni rahisi sana. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, yani kwamba mpira wewe unakuwa unajua mpira mpaka ni mchambuzi wa mpira. Lazima ujue mpira na mashodoro ya mtaani. Pacome mpira anauweza, hatukatai. Lakini giving outcome Chama ni shida.
Katika nafasi alizotengeneza Clatous Chama anahusika katika nafasi za magoli yote. Leo unaona akiwatengenezea, akifungua namna ambavyo unaona Pa Omar Jobe anafunga, wachezaji mbalimbali wanafunga. Nini katika maoni yako katika safu ya ushambuliaji kwa sasa tunaona imekuwa hatari zaidi?
Nini nikasema nini? Kwa Simba Jobe anafaa. Ila kwa Fred kidogo bado tutarajie muda kumsoma. Kwamba tumjue ni mchezaji wa design gani. Ila kwa Jobe anafaa. Na pia ujue mpira ni connection. Kwa mfano Chama na Jobe wanahitaji muda kuwa pamoja. Kwa hiyo yani kwa mfano kama Chama hayuko na Jobe ni vigumu kuendelea na mpira pamoja. Ila kama wakikaa pamoja kwa muda mrefu unashangaa maajabu.
Kwa ushindi huu wa Simba wa bao 6, tukiangalia mchezo ulioisha mlishinda bao 6, unachagiza nini katika timu yenu ya Simba kwenye michuano?
Hapana, au hauelezei matokeo yanayokuja. Haya ni matokeo ya mechi hizi mbili. Lakini sio kwamba matokeo ya mechi hizi mbili yataelezea matokeo ya mechi zinazokuja, hapana. Kwa sababu nakwambia hivyo, kwa sababu Simba amecheza leo, ameingia robo finali, ameshinda goli 6. Lakini haimaanishi kwamba Simba ataingia robo finali kwa urahisi kiasi hicho. Hapana, kwa sababu robo finali ni mechi za mahesabu. Unaelewa eh? Samahani wana Simba, samahani.
Robo finali ni mechi za mahesabu. Leo hii unashinda 6, lakini unaweza kushangaa unapigwa 6 kwako. Sasa imekaaje hii? Hapa ni kazi ya benchi la ufundi kujua kwamba bwana huyu tumemfunga 6, lakini je, anayefuata tunacheza naye vipi? Ndio iko hivyo. That's football.
Shukrani sana.
Haina shida, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.